Huku serikali ya kaunti ya Machakos ikiwa mbioni kuhakikisha inafanikisha miradi ya maendeleo, baadhi ya wakaazi wa eneo bunge la Kalama sasa wanaitaka serikali kuu kuharakisha mchakato wa kuwagawanya eneo hilo katika divisheni tatu ili wenyeji wafikiwe na huduma za serikali kuu na zile za kaunti.
Nayo location ibadilishwe iwe kama division, sababu huduma ya serikali kutoka hii area yetu kwenda huko Changala mahali kuna division headquarters ni mbali sana. Huwezi tembea mguu kutoka hapa mpaka huko, tunachukuanga motorbike, na ukichukua motorbike mpaka uwe na kama 1,000 kwenda kurudi ni 500 500. Sasa ni mbali sana. Mkitusaidia tu mtuwezeshe kupata hiyo location tutashukuru sana.
Kwa sasa, eneo bunge la Kalama lina divisheni moja pekee ikiwa ni Changala katika wadi ya Kola, hali ambayo inawalazimu wakazi kusafiri zaidi ya kilomita 20 ili kupata huduma za serikali na hata kufika katika afisi za wawakilishi wa serikali katika eneo hilo.
Sisi tuko mbali sana na maofisi ya division. Hata ukitoka mahali tuko kwenda kwa maofisi ya division, ukitoka kitu saa 2 ya asubuhi unafika huko saa 5. Kitambo ufike huko unakuta watu wameanza kwenda lunch. Kurudi wanarudi saa 9. Kwa hivyo kama utahudumiwa ni saa 10 na kurudi tena kuja kufika huku ni kitu saa 2, saa 2 na nusu ya usiku.
Mwakilishi wa wodi ya Kalama Boniface Maeke amemtaka waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuingilia kati na kushughulikia swala hilo haraka iwezekanavyo.
Za DCC wa Machakos kwa heshima sana na commissioner, mulitupatia sub county inaitwa Kalama sub county, na hiyo Kalama sub county iko na division moja. Proposal iko kwa meza yako, tupatiwe division ambayo inaitwa Kalama division, Kimutwa division na Kola division. Tupatiwe hizo division, na kutoka hapa kwenda Kimutwa mahali kwa chief ni mbali sana.
Hata hivyo, naibu kamishna wa eneo bunge hilo Patrick Morira akiongea kwa njia ya simu amesema wamepata malalamishi hayo kutoka kwa wakazi wa eneo hilo na serikali ipo mbioni kulifanyia kazi swala hilo.
The proposals came from the wananchi after public participation and we have forwarded them. The arrangements are made, then the wananchi will be informed.
Mary Kyalo, Undugu TV.